Mambo mengi yanayotokea katikati ya mwaka, katika muendelezo wa mwaka, huwa yanaratibiwa kabla mwaka huo haujafika. Bahati mbaya sana sisi Wakristo kwenye haya maeneo tumelala sana. Wenzetu watu wa giza wanaanza kuandaa mambo yao kabla mwaka haujaisha. Yaani hivi tunapoelekea mwishoni ndio wakati ambao wanaandaa kutoa kafara zao kwa ajili ya mwaka mzima unaokuja kuanza. Ndio wakati ambao wanafanya maagano kwa ajili ya mwaka unaokuja. Ndio wakati ambao wanatoa kafara na sadaka nyingi ili kuteka uchumi wa mwaka ujao. Hivi vitu sisi Wakristo hatuoni kama vina umuhimu. Na shetani anaifanya ili kuwafanya Wakristo wawe wajinga kwenye hayo maeneo, ili kuzuia vitu fulani kwenye maisha ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ama wewe ulioko hapa hatutakubali shetani atufanye wajinga. Tunaelewa hiyo. Ndio maana nikatangaza nikasema, njoo usikose kuja kwenye ibada ya leo na kwenye mkesha wa kesho. Kuna umuhimu sana. Njoo tuandae mwaka wako kiroho. Wakati unajiandaa kimwili, kumbuka, unajua moja ya vitu ambavyo watu tunakosea. Wengi tumeweka nguvu mwilini, tumeweka nguvu kimwili. Utakuta mtu yuko busy anawaza mwakani nijipange nifanye moja mbili tatu mwilini, sio rohoni. Nimekuambia ulimwengu wa roho ndio ulimwengu unaoamua vitu kwenye ulimwengu unaoonekana. Kama utasahau kujipanga kiroho, kujiandaa kiroho, ukategemea maandalizi yako ya mwili, utakuwa mtu wa kufeli kila wakati. Hii ni siri ambayo watu wa Mungu, Mungu alitaka watu waijue, watu wake wawe nayo. Wakati unajiandaa kimwili, kumbuka sana kujiandaa kiroho. So maandalizi ya rohoni yanafaa sana kuliko maandalizi ya mwilini. Wenzetu watu wa giza wanafanya hivyo. Biblia inasema kuna kitabu cha Luka 16:8. Biblia inaongea kitu cha ajabu sana. Biblia inasema hivi, watu wa giza ama watu wa dunia, wana wa giza wana busara ama wana hekima kuliko wana wa nuru. Iko hekima ya kiroho tumezidiwa wa Kristo na watu wa giza. Wakati wewe unaamini nitaishi tu kwa sababu si hata mwaka huu nimeishi, kwa hiyo hata mwaka ujao nitaishi tu, nitaendelea na kazi zangu hivi. Yaani unajipanga kimwili. Wenzako wana hekima ya kiroho, wanajiandaa, wanafanya maandalizi ya kiroho kabla mwaka hujaisha. Kwa hiyo nyinyi mnakuja kuishi mmeshapigwa. Hii dunia hii unaiona dunia hii, ndugu zangu, usione watu wanaendesha magari, watu wanajenga, watu wanafanya biashara, watu wanakaa kwenye ndoa zao wanatulia, watu wanafanya vitu vinaenda, ukafikiri vinatokea tu. Dunia inaongozwa na nguvu kuu mbili, ama ya Mungu ama ya giza. Usipoelewa hivi vitu, utaishi kwenye hii dunia ni mtu wa majuto, kilio, misiba, mikosi, nuksi. Unajiuliza, huyu kwani hajaumbwa na Mungu ambaye hawa tunaona kuna vitu vinafanyika? Yaani hawa tunaona kuna namna wananeemeka. Shida ni kwamba Wakristo kuna hekima fulani hivi ya kiroho tunaikataa. Nimetumwa na Mungu nikushauri. Ibada ya leo ni muhimu sana, ibada ya kesho ni muhimu sana. Kesho utakuwa hapa saa 3 kamili usiku kwa ajili ya mkesha wa kupokea mwaka. Hatupokei mwaka tu kwa kufurahi. Tunakuja hapa kufanya maandalizi ya kiroho ya mwaka mzima.
Kama wachawi walizoea kukuzuia, kukupiga, kwa sababu walikuwa wanafanya maandalizi yao kabla ya mwaka. Sisi tunawahi mapema, tunakuja kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoingia mwaka mwingine, tunaingia tukiwa kijeshi. Wakijaribu kutugusa hatugusiki, wakijaribu kutupiga hatupigiki, wakijaribu kutuzuia hatuzuiliki. Sema amen. Sema amina kubwa. Lazima tuwe na ufahamu huo ndugu zangu. Yesu hakuja tu ili tukishaokoka tuende mbinguni, hapana. Ndio maana hatukwenda mbinguni alipomaliza. Alipomaliza kazi akaondoka, akatuacha. Alijua kabisa wanangu hao kuna maisha kabla hawajaja huku nilipo wanatakiwa kuishi. Akatuachia maneno yake, ama akatuachia neno lake. Tukisoma tukielewa, tusipate shida tukiwa duniani kabla hatujaenda huko ambako ameenda kutuandalia. Bahati mbaya sana, sisi ambao tulikuwa wafalme tunaenda kwa miguu, alafu watumwa wanaenda na farasi. Unaelewa maana ya hiyo kitu? Sisi ambao tutakiwa tufanikiwe, tuwe na nguvu, ndio tunaonekana dhaifu, alafu wale watu wa giza ndio wanaonekana wao wana nguvu kuliko sisi. Sisi ambao tutakiwa tuwe matajiri ndio tunaonekana maskini, alafu wale watu wa giza ndio wamekuwa matajiri. Mwambie yako tutakubali hiyo. Mwambie kwa sauti hatutakubali hiyo kwa jina la Yesu. Haiwezekani ndugu zangu. Kama wao watajiandaa, najua watajiandaa,
JC.
najua wamejipanga kuchora drafts ya mwaka mzima, jinsi watakavyokutenda mwaka mzima. Sisi tutakuja hapa kesho, tunaanza leo, tutakuja na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila maandalizi yao yatapinduliwa na maandalizi yetu. Tutakuja hapa tutamwomba Mungu wetu aliye mkuu sana kuliko miungu yote. Alafu tutajiandaa kiroho tukiwa na Mungu wetu, wao wakajiandae kwenye miungu. Kisha tutaona ni nani atashinda. Lazima ushinde. Mwaka ujao ni mwaka wa ushindi wako. Sema amina. Sema lazima nishinde. Njia pekee ya Mungu kuwasiliana na watu ni maombi. Kama unavyoona, sio rahisi mtu ambaye sio wewe kujua shida ulionayo kama hutamwambia. Ndivyo ilivyo namna ambavyo Mungu anaishi na watoto wake. Unajua nimetumia mfano wa mtu, wacha niseme baba. Kama ambavyo baba yako sio rahisi kujua shida yako kama hutamwambia, ndivyo ambavyo Mungu anaishi na watu wake. Kwa hiyo maombi ni lugha ambayo Mungu aliiachilia kwa watoto wake pale wanapotaka kitu, wanapokuwa na uhitaji, watumie lugha hiyo kumwambia Mungu na kumjulisha Mungu matatizo yao ili Mungu kuwahudumia. Kwa maana hiyo, kama hutajua kuomba, hata kama ungekuwa unaamini kiasi gani, kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanuni kubwa ya mtu wa Mungu kupata kitu kwa Mungu, ni sharti mtu wa Mungu ajue kuomba. Hakuna njia nyingine, hakuna namna nyingine. Haleluya, haleluya. Iko hivi, yako mambo mawili ambayo yanaweza kufanyika kusababisha matokeo kwenye maisha yako. Mungu anaweza kuamua kwa rehema zake kukutendea. Hii inatokea mara chache sana na itategemea huyu mtendewa vigezo alivyonavyo kwa Mungu. Lakini kanuni ambayo hii ni ya mwanadamu anatakiwa kuifahamu ili upate kitu kwa Mungu, Lazima kuomba. Sasa tuna watu wengi wana shida, wana matatizo, wana mahitaji, hawataki kuomba. Ukiwagusa wanakwambia tunamwamini Mungu. Ukimgusa anakwambia neema yatosha hata nisipoomba. Ni kweli neema yatosha, ni kweli unamwamini Mungu, lakini kuna mambo ili yafanyike wewe unatakiwa kuwajibika kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana saa hii naongea hapa kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako kwa sababu ulikuwa hujajua hiki ninachokufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akakutana na ndugu moja. Marko 10:51. Some kama.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Anzia hapo juu kidogo. Anzia hapo juu yake kidogo.
47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Na wengi wakataka kumzuia ili anyamaze, lakini alizidi kuongea, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Yesu akasimama
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu,
Akaitwa. Yesu akamuona.
wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Jipe moyo, nenda, unaitwa.
Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake, akaruka akaenda kwa Yesu.
Yesu akamjibu.
Nataka unielewe vizuri. Akaruka akaenda kwa Yesu, maana yake Yesu akaonana naye, wakaonana. Yesu akagundua huyu mtu haoni. Unanielewa? Unajua ukikutana na mtu ni rahisi kujua matatizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kusema haikuwa hivi pale ambako alimuita akiwa mbali, lakini hapa tunaona wanafunzi wanamwambia sikiza, jikaze, nenda, anakuita. Biblia inasema akaruka akaenda kwa Yesu, manake Yesu akakutana naye, wakaonana. Yesu akagundua matatizo yake. Kwa hiyo ilitosha sana Yesu kumhudumia yule mtu na kumfanya apone. Lakini hebu ona huo mchakato. Yesu anaanza kutufundisha kitu hapo.
Yesu akamjibu akamwambia,
Yesu akamjibu akamwambia,
wataka nikufanyie nini?
unataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia,
Yule kipofu, tena Biblia inatuonyesha hapo kwamba kumbe huyu mtu alikuwa kipofu.
Mwalimu wangu.
Maana kama Yesu alikuwa hajui, Biblia isingejua tatizo la huyo mtu. Maana kitendo cha kusimama na kuonana na Yesu, tatizo lake lilijulikana. Ndio maana Biblia imeandika hapo. Halo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia imeandikwa hapo yule kipofu. Lakini cha kushangaza, hatuoni Yesu akimponya. Saa hiyo tunaona Yesu anamuuliza, wewe unataka nikufanyie nini? Wote tunafahamu hapa ni ukweli usiopingika. Yesu alikuwa Mungu, alikuwa na uwezo mkubwa wa kufahamu. Biblia inasema alikuwa Yesu alikutana na Mafarisayo. Wakati Mafarisayo wananong'ona, Yesu anasikia wakiwa wananong'ona kwenye mioyo yao. Uwezo mkubwa aliokuwa nao Yesu. Kwa hakuna mtu alikutana na Yesu, Yesu akashindwa kumjua. Kwa Yesu alikuwa amejua kabisa huyu mtu ni kipofu. Ndio maana kabla Biblia haijatuonyesha amepona, tumeonyeshwa tatizo lake, tumeambiwa yule kipofu. Maana yake tatizo lake lilikuwa limejulikana. Lakini cha kushangaza, hatuoni Yesu akisema okay, mwanangu, kwa kuwa umekuja hapa nimeshaona shida yako, pokea. Tunaona Yesu anaanza kumuuliza, unataka nikufanyie nini? Hapa Biblia inataka kutufundisha nini? Maanake kuna wakati kwenye maisha yako ili mambo yafanyike, ili mambo yatokee, Kuna maswali Biblia inauliza unatakiwa kuyajibu. Usipojua kuyajibu ndio unakandamiza maisha yako mwenyewe. Kwa mfano, unataka nikufanyie nini? Nini maana yake? Maana yake wewe useme kile unachotakiwa, kile unachotaka kifanyike kwako, unatakiwa kukisema. Kinyume chake usiposema hakuna kitakachofanya, kitakachotokea. Kwa hiyo niliposema tuandike maombi 7, kuna maswali yapo kwenye maisha yako na umekuja nayo kanisani, unataka kupata majibu kwayo. Kuna saa nyingine hayo maswali majibu yake yako ndani yako. Ulipaswa kuandika, ulipaswa kuomba, kuyasema, Mungu nataka 1 2 3 4 5 6. Kuna namna mbili tu mtu wa Mungu anaweza kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Namna ya kwanza ni namna ambayo Mungu mwenyewe anataka. Hii nimekufundisha pale, nimesema watu wanaofanyiwa hivi na Mungu, kwanza inategemea vigezo walivyonavyo kwa Mungu. Sio kila mtu Mungu anaweza kuamua kumfanyia, sio kila mtu. Unanielewa? Ndio maana kwenye Biblia kuna mahali Yesu alikutana na watu wenye shida, hatuoni aliwauliza unataka nini. Kuna mahali Yesu alikutana na watu wenye shida akawaambia, sikiliza, nenda, imani yako imekuponya, nenda, imani yako imekuponya, nenda. Lakini hapa tunaona mtu mwenye shida saa nyingine zinazofanana na za wengine ambao Yesu alikutana nao na kuwauliza haya maswali. Why kwa huyu anaulizwa na inaandikwa? Tumepewa nafasi ya kusoma ili tujifunze nini hapo. Kuna jambo la kujifunza la kiroho hapo, kwamba kuna vitu haviwezi kufanyika kwenye maisha yako kama hujavisema mwenyewe kwa Mungu. Kwa umekaa hapo unasubiri ipo siku Mungu atafanya, kumbe Mungu ashauliza unataka nikufanyie nini? Kwa ulichokosa sio majibu kutoka kwa Mungu, ulichokosa ni wewe kujibu kwa Mungu unachotaka ili uwe kama unavyotaka. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri hapo ninachomaanisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa tunaposema tunaomba, tunakuja kusema kile tunachotaka kwa Mungu ili Mungu atufanyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ikabidi huyu ndugu ajibu, ajieleze, aanze kusema. Malizia hapo.
Yule kipofu akamwambia,
Yule kipofu akaanza kujibu,
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Uzuri zaidi, uzuri zaidi, Yesu hajauliza swali la linalolenga kitu kimoja. Sijajua ningeiwekaje hii. Unajua mtu akikuuliza unataka nini, maana yake amekufungulia package ni kubwa hiyo. Sio kama unielewa vizuri. Unaweza kumwambia zaidi ya kitu kimoja. Sio kama kuna mtu ananielewa hapo. Haleluya. Sijajua hii swali kwa mtu anaweza kujibu nini mbele za Mungu. Mimi ninalo la kumwambia Mungu, nataka mwakani, nataka majira kama haya, kanisa leo limefurika watu, nataka mwakani. Huyu ndugu alisema kimoja. Angalia jirani yako. Kama ingekuwa wewe umepewa nafasi ya kuulizwa hili swali, ungesema nini? Je, ungesema kitu kimoja? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Ndio maana niliuliza hili swali, wataka nikufanyie nini? Maana huyu jamaa alikuwa na uwezo wa kusema, Yesu, nataka nipone, nione, niweze kuona kama watu wengine, na nikishaona nisirudi kwenye nyumba ya kupanga, nilikuwa nimepanga, nataka nipate na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikishapata nyumba, Yesu, nilikuwa sijaoa, nataka nipate na mke.
Nikishapata mke, Yesu nataka nipate na watoto. Kumbuka hilo swali halikufungi. Just imagine unaenda kwa mtu mwenye majibu yako, alafu akakupa hii chance ya kukuambia okay, sema unachotaka, unataka nini?
JC.
Haleluya. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa maombi yale saba, kama utanukuu vizuri nilikwambia, andika vipaumbele vya maisha yako unavyotaka vitokee mwakani.
Jesus name.
Andika,
JC.
kwa sababu kuna swali Mungu anauliza. Wacha kumuuliza Mungu maswali. Kitendo cha kuja hapa, Mungu ameshakuona, ameshajua wewe unataka nini, lakini anataka kusikia kinywa chako kikisema kinachotakiwa. Hilo ndio swali Mungu anauliza kwenye hili kanisa, na kila atakayejibu kwa usahihi atapewa sawa sawa na atakachojibu. Sema amen. Muulize jirani yako, unataka nini? Haleluya. Sio kama kuna watu wananielewa hapo vizuri. Maombi haya ni maombi ya ufunuo. Ndio maana Yesu alikutana na vipofu wengi, lakini sio wote aliwauliza hili swali kama nilivyosema pale mwanzo. Huu ni ufunuo. Kinachozuia watu wengi wasikutane na Mungu, wengi wasione upenyo, wengi wasione Mungu akihudumia maisha yao, kwa sababu watu wengi hawataki kufanya maombi kwa ufunuo, hawataki kumtafuta Mungu kwa ufunuo. Wengi wanamtafuta Mungu kama ambavyo wamekaririshwa. Tuko kwenye majira ya ufunuo wa Mungu, anatuuliza ama Kristo anatuuliza unataka nini? Na tuko hapa ili kusema tunachotaka mbele zake. Sema amen. Tuko hapa ili kusema tunachotaka mbele zake. Kama uko hapa maadui wanakuonea, unataka kufanya kitu fulani, unazuiwa, unataka vitu fulani havitokei, nafasi ni hii. Yuko mfalme amesimama kwenye madhabahu hii na yuko mbele yako, ameuliza unachotaka. Ni kazi yako kuanza kusema. Sasa wakati Mungu ananiambia hivi, nikasema mimi sitaki kuwa kama huyu mtu. Wacha niwafungashie kidogo wanangu. Hapa tunaweka vitu saba. Hivi vitu hivi mtu mwenye ufahamu akivisema kwa kumaanisha, alafu akaandika vizito vizito, vikitokea mwanangu wewe unakuwa mtu mwingine kabisa. Na uhakika lazima vitatokea tu. Sema amen. Kwa nilipokuambia hivyo, sikukwambia tu, nilikwambia kwa sababu huo ni ufunuo Mungu alikuwa amenipatia kabla mwaka hujaisha. Watu waandike maombi saba ambayo wanataka iwe viwe vipaumbele vyao mwaka mzima. Unataka kazi, andika. Unataka kuolewa, andika. Umechoka kupanga, andika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye umechoka usingomata, umechoka ubachela, andika. Unataka mtoto, andika. Unataka biashara, andika. Huu ni ufunuo. Wacha niwaambie, kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Ni vile tu kanisa la leo limekosa ufunuo, na Mungu bila ufunuo hakuonekana. Mahali popote unasikia kwenye Biblia Mungu alijifunua, kuna ufunuo ulitumika, ndipo Mungu akajifunua hapo. Mwaka hautaisha kabla maombi uliyoandika hayajatokea kwenye maisha yako. Nina uhakika huo, ukifanya kwa uaminifu, nina uhakika wako watu watashuhudia hiki ninachokisema hapa sasa hivi. Sema amina. Staki, staki, staki. Tuwe kama watu wasioamini. Sisi tunamwamini Mungu. Mungu anapoachilia ufunuo tunapaswa kuamini hiyo kitu, ufunuo huo, na tuufanye kwa uaminifu.
Sababu nje na hapo hatuwezi kumuona Mungu. Labda kama una mganga huko, kuna namna unategemea nyingine, sawa. Lakini kama unamtegemea Mungu, unamwamini Mungu, halafu ufuati maelekezo ya kiufunuo, wewe subiri kwenda mbinguni mwanangu. Utaenda mbinguni na wote tutaenda, lakini tutakuwa na tofauti. Mimi nitaenda mbinguni nikiwa duniani niliishi kama mtoto wa mfalme. Alafu wewe utaenda mbinguni ukiwa kama duniani uliishi kama mkimbizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usiishi kama mkimbizi duniani wakati wewe ni mtoto wa mfalme. Fuata maelekezo. Amen. Fuata maelekezo. Huu ni ufunuo. Kwa nini maombi saba? Nimewahi kuwafundisha hapa. Nikawaambia siri iliyoko kwenye namba 7. Na jana nilitoka kuwafundisha kwenye thamani ya namba 0. Lakini niliwahi kufundisha hapa kwa habari ya namba 7. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Biblia inasema Mungu aliumba dunia siku 6, vitu vyote vya duniani. Siku ya 7, katikati ya hizo siku zote hakuna siku ilimpendeza Mungu astarehe apumzike. Ikachaguliwa siku ya 7. Angeweza kustarehe siku ya kwanza, siku ya pili, angeweza, uwezo alikuwa nao. Why siku ya 7? Kila alichokifanya Mungu hakukifanya bure. Kila alichokifanya Mungu alikifanya kwa maana. Kama unavyoona, aliamua kumfanya mwanadamu kwa maana ya mwanadamu kuwa mfano wake. Kwa hiyo alipoamua kupumzika kwenye hiyo siku, kulikuwa na maana kubwa sana kwenye hiyo kitu kiroho. Kwa tangu hapo namba 7 ilikuwa imebeba nguvu ya ukamilifu ama ukamilisho ama kukamilika kwa mambo.
JC.
Namba 7 kiroho. Sema amina. Sema amina. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye vitabu vingi, Joshua amefika na wana wa Israeli. Mungu anawaambia mnatakiwa kuingia hapa kwenye hiyo nchi. Lakini wanakutana hiyo nchi na ukuta. Hakuna namna wanaweza kuingia hapo. Ili kulikamilisha hilo, Mungu akatumia ufunuo wa namba 7. Akamwambia Joshua, waambie wana wa Israeli watazunguka Yeriko siku 7. Siku 7 ili kukamilisha kilichoko mbele yenu. Namba 7 ikatumika. Wakafanya hivyo, ukuta ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha, Naaman ni mkoma, anaenda kwa mtumishi wa Mungu. Elisha anamwambia, sikiliza, wewe unahitaji maombi mengi, unahitaji ufunuo huu tu. Nenda kachome Yordan mara 7. Sasa hivi vitu kwa mtu mwenye akili ya ugali akivisoma hivi vitu anaona viliandikwa tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yachunguza kwa makini sana, kwa umakini mkubwa wa kiroho, kila neno lililoandikwa kwenye Biblia. Silisomi kama lilivyoandikwa. Nikisoma ile mara 7 naenda kwenye ulimwengu wa roho. Hivi Mungu anamaanisha nini hapa? Hii mara 7, hii 7 hii ina maana gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara 7. Na Mungu akaachilia ufunuo kwa Pastor James, andika maombi 7. Jina la Bwana libarikiwe sana. Elia mtumishi wa Mungu, baada ya kuzuia mvua isinyeshe, alipotaka mvua inyeshe tena, Biblia inasema Akamwagiza mtumishi wake, akamwambia nenda, nenda ziwani, nenda baharini, nenda kaangalie huko. Akaenda mara ya kwanza akarudisha majibu, nimeenda huko sijaona chochote. Elia anamwambia nenda mara saba, fanya hivyo mara saba. Mtumishi yule akafanya hivyo mara saba. Ilipofika mara ya saba akarudisha majibu. Yaani namba 7 ni namba ya ukamilisho, namba ya kukamilika kwa mambo. Sema amen. Namba 7, mara 7 ilipofika, inasema ikatokea wingu kama kiganja cha mkono wa mtu. Mara 7 ilipofika. Tutaomba hapa. Tutaomba hapa. Tutaomba maombi haya 7. Tutaanza kuyaomba leo. Tutaomba kesho kwenye mkesha wa kesho. Na haya ndio maandalizi yenyewe ya mwaka mzima. Yaani haya maombi unayoomba unaandaa mwaka wako mzima. Mambo yatakayokupata ama yatakayotokea mwaka mzima. Sema amina. Kwa hiyo ukiandika vitu vidogo vidogo, shauri yako. Ukiandika vitu vinyonge vinyonge, shauri yako. Mwambie jirani yako, hatuko hapa kutania, wala hatuji hapa kutalii. Sema amina. Kwani hapa pana uzuri gani mpaka tuje hapa eti tukae hapa? Pana uzuri kwa sababu kuna Mungu aliye hapa. Kuna kitu tumekuja kufuata hapa. Sema amen. Kwa hakikisha upiti na kitu chochote, kuwa serious, maanisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nitaka nikuonyeshe, nikupatie picha. Mwingine anaweza kaona hakuna umuhimu wa hiki tunachofanya. Kuna umuhimu gani niandike maombi hayo 7? Mpaka niandike. Si Mungu mwenyewe ananiona, atafanya tu. Mungu alimuona huyu ndugu aliyekuwa kipofu. Kristo alimuona huyu ndugu aliyekuwa kipofu. Lakini ili hapo anatakiwa kujibu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitakiwa kusema anachotaka kiwe. Mungu anayaona maono yako, lakini ili ayafanye kutimia unatakiwa kuyasema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unatakiwa kuyasema. Inua juu maombi yako sasa. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako kama ulivyosema kwenye kitabu cha Marko 10:51, ulipokutana na yule mtu kipofu alipotaka kuponywa na wewe, ukamuuliza wataka nikufanyie nini? Ulimaanisha uponyaji wake ulikuwa ndani yake. Alitakiwa kusema alichohitaji kwako ili umfanyie. Nimekuja hapa kama huyo kipofu, nimeinua maombi yangu 7. Hiki ndio kitu ninachotaka unitendee. Hiki ndio kitu ninachotaka unitendee. Nimeinua mbele zako, mbele ya madhabahu yako takatifu, kama yule ndugu alivyoinua shida yake mbele yako, uliyouliza kwamba anataka umfanyie nini. Niko hapa kusema ulichoniuliza ninachotaka unifanyie. Niko na ombi langu la kwanza, hiki ndicho nataka unifanyie Bwana. Niko na ombi langu la pili, hiki ndicho nataka unifanyie. Niko na ombi langu la tatu, ombi la nne, ombi la tano, ombi la sita na la saba. Haya ndiyo mahitaji yangu. Kama ulimuuliza yule ndugu, wataka nikufanyie nini, na aliposema ulifanya sawasawa na alivyosema. Baba, ninakuita kwenye maombi haya saba, kwenye maombi haya saba, ukayatende kama ulivyomtendea yule ndugu aliyekuwa kipofu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ombi langu la kwanza likajibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ombi langu la kwanza likatokee kwa jina la Yesu Kristo. Ombi langu la pili Maombi haya saba ni kipaumbele changu mwaka mzima 2025. Maombi haya saba.
Ninayaleta mbele zako Yesu Kristo. Maombi yangu yote saba, maombi yangu yote saba, ninayaleta mbele zako Yesu Kristo.
Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Omba kwa imani. Omba kwa imani. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Mwambie Bwana, haya ni maombi yangu. Kama ambavyo umeniuliza nataka unifanyie nini, unitendee nini? Niko hapa kusema. Umeuliza 25, unataka unitendee nini? Haya ni maombi yangu e Bwana. Endelea kuomba kila moja. Usiogope, omba kwa imani. Mwambie Bwana nataka. Mwambie Bwana nataka. Biblia inasema yule ndugu akamwambia Yesu, Mwalimu, nataka kuona. Nataka kuona. Hii ni madhabahu ya Mungu aonaye. Na Yesu yuko hapa mbele yako. Anataka asikie. Anauliza, unataka kutendea nini? Kazi yako ni kumwambia Mungu kwenye maombi haya saba, nataka unitendee, nataka unitendee. Hapa tutatofautiana vitu vichache sana. Unaamini nini wakati unaendelea kuomba namna hii, na unamaanishaje? Kuna mtu anaamini na kuna mtu anaomba kwa kumaanisha. Lazima kuna kitu kitatokea tu. Omba kwa imani, omba kwa kumaanisha. Tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, mwambie Bwana, umeniuliza nami najibu sasa. Umesema nataka unitendee nini? Niko hapa kusema nachotaka unitendee. Inawezekana 2024 nimeshindwa kukuona kwa sababu sikujibu vyema swali uliloniuliza. Leo umenifundisha kupitia mtumishi wako, nimejua. Niko hapa kujibu, e Bwana.
Imani tu. Wakati unaomba namna hii, Mungu anaachilia malaika wanaanza kutekeleza ombi moja kwa jingine. Omba kwa imani, omba kwa kumaanisha, omba kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Inua maombi yako saba, omba kwa kumaanisha.
Ninalileta mbele zako Yesu kama nilivyoandika kwenye karatasi, ninalileta mbele zako kama nilivyoiandika. Kanitendee Yesu, kanitendee Yesu Baba, kanitendee Yesu. Ombi langu la kwanza, ombi langu la pili, ombi langu la tatu, ombi langu la nne, ombi langu la tano, ombi langu
Riba baba baba baba. Shaka tarabu shaka.
mwaka 2025
Lebra karabana shaka ta. Riba shaka baba.
ikawe ni mwaka wa ombi yangu
Jesus. Jesus.
yote ninayaleta mbele zako Yesu,
Jesus. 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 Ha!
ninayaleta mbele
Kuna mtu anaomba kwa imani hapa. Kuna kitu kinakwenda kuzaliwa. Omba kwa kumaanisha kabisa.
ombi langu ninayaleta mbele zako Yesu. Yesu kanitendee, kanitendee salama Jehova, kanitendee salama. Maombi yangu yote saba, maombi yangu yote saba, maombi yangu yote saba ninayaleta mbele zako. Kanitendee Yesu Kristo Nazareti, kanitendee Mungu, kanitendee Yesu. Maombi yangu yote kwa jina la Yesu.
Amen. Simama kila moja. Inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila walichoandaa watu wa giza juu ya maisha yangu leo, maandalizi yao ninayapangua, ninayabomoa, ninayaharibu. Sisikii kama kuna mtu anaomba. Sema ninayaharibu kila maandalizi yao. Hawa watu wa giza wa kwenye ukoo, wa kwenye ukoo wanaofanya maandalizi ili kunifunga 2025, haya maandalizi yao ninayavunja. Wamekwenda kwenye makaburi wakatoa kafara, wakafanya maandalizi za giza ili kunitesa mwakani. Haya maandalizi yao, hizo sadaka zao, hizo kafara zao zinateketea kwa moto wa Yesu. Kila maandalizi yao yanaharibiwa kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, anza kuomba kila moja. Maandiko yanasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Waliokusanyana wakakaa wakajiandaa kwenye ulimwengu wa giza kinyume na maisha yako, hayo maandalizi yao tunayavunja vunja, tunayabomoa. Wamelala usiku wa manane kwenye makaburi, wakanuia maneno, wakafanya ushirikina na uchawi, wakasema mwakani huwezi kufanikiwa. Hayo maandalizi yao tunayabomoa kwa moto. Hawa watu wa giza wanaoishi kwenye ukoo wako hao, bomoa hayo maandalizi yao. Wameenda kwenye makaburi, wamefanya ibada za kipepo, wamefanya ibada za giza, wakakuunganisha humo, wakasema utafanikiwa kwa sababu umekataa kuabudu mizimu, umekataa kufuata.
Jina la Yesu, nyosha mikono yako juu, sema kila maandalizi yanayofanyika kinyume na maisha yangu, haya maandalizi yanayofanyika kuzimu, haya maandalizi yanayofanyika kuzimu. Sikiliza, nataka umaanishe kabisa, maombi haya ni nyeti sana. Unajua tunapogusa kuzimu tunagusa mzizi wa giza. Kwa hiyo hutakiwi kuomba lele mama. Inua mikono yako juu, sema kila maandalizi ya giza yanayofanyika kuzimu juu ya maisha yangu, haya maandalizi ninayavunja leo. Ya kuzimu ninawavunja leo. Maandalizi yote mnayojiandaa juu ya maisha yangu, kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, leo kuzimu inawaka moto, leo kuzimu inawaka moto, leo kuzimu inawaka moto kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, anza kuomba kila moja. Hizo roho zilizoagizwa na kuzimu zimeanza kufanya maandalizi ili kukuzuia mwakani, ili kuharibu maisha yako. Hizo roho leo tunazipiga kwa jina la Yesu. Kuzimu leo inawaka moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo mipango yenu haitafanikiwa, tunaisambaratisha, tunaivuruga vuruga kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunavuruga vuruga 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 hiyo mipango yenu, haya maandalizi yenu tunayavunja leo kwa moto wa Yesu. Kuzimu leo tunawavunja leo, tunapasua pasua haya maandalizi mliyoandaa ili kunizuia mwakani, ili kuharibu maisha yangu mwakani, kiuchumi, kiroho, inaharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karabarareshekete rabababa shekerabosakata lebrakayaraba kerebosakatata. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huwezi kujua, pengine kuzimu ndio imekuwa ikiongoza maisha yako, ndio maana hufanikiwi. Kila mwishoni mwa mwaka kuzimu inakaa inapanga juu ya maisha yako. Leo unasema nimeshtuka leo, hiyo mipango inayopangwa kuzimu ambayo inakuwa inanifuatilia mwaka mzima, leo ninaiharibu leo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mipango inayopangwa na kuzimu juu ya mwaka wangu mzima, leo ninaiharibu leo kwa jina la Yesu. Haitafanikiwa kwenye maisha yangu, wala juu ya uchumi wangu, wala juu ya watoto wangu. Kuzimu ninawashia moto sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, tunamalizia maombi haya. Sema, hawa wanaonifahamu, hawa wanaonifahamu ambao wamekuwa kila mwaka wanakaa vikao, wanapanga ajenda, wanapanga mipango, wanafanya maandalizi ya kuharibu maisha yangu, ya kunitega, wanaweka mitego kwenye njia zangu za mafanikio. Kila mwaka wamefanya hivyo. Leo nimejua, leo niko hapa kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo ninawawashia moto mipango yenu. Mwaka huu ni mwisho, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Haitaweza kunizuia 2025 kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninawaharibu hao wanaonifahamu, hao watu wangu wa karibu. Leo ninawachoma moto leo. Hao wanaokaa vikao vya giza, wanapanga mipango mibaya, wanapanga mipango vibaya, wanakaa wanapanga ajenda ili kutesa maisha yangu. Leo ninawachoma moto, hamtaweza kunizuia. 2025 ninaharibu ajenda zenu, ninaharibu mipango Kwa sababu yake leo nimejua, nimesimama kwa jina la Bwana wa majeshi. Mwaka huu utafanikiwa, mwaka huu hautafanikiwa kunizuia. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuharibu kabla hujaniharibu. Kwa jina la Yesu Kristo. Omba kila moja, omba kila moja, omba kila moja. Iwe ni rafiki yako.